Tayari ameshatumia tiketi ya ndege kuwahi pre-season.
Hakuna kitu ambacho wanakiamini kwenye football kama umri.
Kama bila shaka ni sehemu ya kutamba pia kwa Wydad.
Azizi kadri siku zinavyozidi kwenda, nadhani unamjua Azizi, sio mgeni kwa Azizi.
Yes, Sports Recap kwa sasa ni katika anga za kimataifa na huko katika anga za kimataifa leo tumeamua kusalia hapa hapa katika bara la Afrika. Mimi nikiwepo Benedict, mwenzangu ni Joakim Moshi. Karibu sasa katika anga za kimataifa tuangalie nini hasa tumekuandalia katika siku hii ya leo. Yes, kama ambavyo nimekuambia katika anga za kimataifa hii leo tumesalia hapa hapa barani Afrika, maana hizi siku kadhaa tumewajulisha watu mambo mengi sana kuhusu bara la Ulaya na bila shaka wamekuwa na kiu kubwa pia, kiu yao ile imetimia.
Sahihi,
Na hata ukiangalia katika anga za kimataifa tumekuwa na watu wengi sana wakitufuatilia kwa karibu, kwani Sports Recap imekuwa haijawahi kufanya kosa pale inapofika katika anga za kimataifa.
sahihi, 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 sahihi. Ah, sahihi, sahihi. Za kimataifa, sahihi,
Yes, kama ambavyo iko mara zote basi awamu hii tumeamua tusalia hapa hapa barani Afrika na tunakwenda kudili na mtoto wa nyumbani kabisa, striker huyo Selemani Mwalimu Sele Gomez. Bwana, tunafahamu ya kwamba tetesi zilikuwa nyingi sana kwa Selemani Mwalimu kwamba ataondoka Wydad, watamtoa kwa mkopo na mambo mengine kama ya, lakini tu mashindano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu kama ni yalibadilisha fikra pia za viongozi wa Wydad Casablanca.
sahihi.
Selemani Mwalimu tunaambiwa tayari ameshatumia tiketi ya ndege kuwahi pre-season. Bila shaka kijana huyu ana kitu na tunaendelea kumuona ndani ya Wydad.
Kwanza kwa Selemani inabidi tumpe pongezi kwa maana yupo nchi ya watu na tunajua wa Morocco kasumba yao kwamba wenyewe hawana muda wa kumvumilia mtu.
Yeah.
Tumeona alienda Simon Msuva, tabu aliyopata, tumeona hata huyu Fubegi wa Yanga naye aliendaga kule.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Selemani Mwalimu kuaminiwa kwanza ni jambo zuri, kwa sababu tunajua mwalimu wao Mohamed Amini ni mwalimu ambaye aliipokea timu kutoka kwa Mokwena ambaye Mokwena ndo alikuwa amemsajili mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya Mohamed Amini kuja ndani ya Wydad, watu wengi wakawa wanaamini kwamba Selemani Mwalimu anaweza akaondoka ama akatolewa kwa mkopo, lakini kama ulivyosema mashindano ya ngazi ya vilabu duniani ndio kama amemrudisha tena Selemani.
Mwalimu ya. Yeah. Yeah.
Wydad wakaona kwamba huyu kijana anatufaa kwa dakika ambazo alikuwa anakipewa, umeona alikuwa anaonyesha yani kwamba sio kwamba mchezaji ambaye alikuwa hakupi kitu, na ukitaka kuangalia umri wake bado ni mdogo, na wao wana imani kwa sababu wenzetu hakuna kitu ambacho wanakiamini kwenye football kama umri.
Kama umri.
Yani hata wewe unajua vipi, ila kama umri wako umeisha, yani thamani yako itashuka tu, ila kama umri wako bado ni mdogo, wao wenyewe wanaamini kwamba huyu kuna kitu ambacho anaweza kaja akatusaidia mbeleni.
Bado.
Kwa mwalimu ambacho Wydad wanamuonyesha ni yeye, sasa yeye ndo ana deni mwalimu kwamba hawa watu wameshamwamini, kwa hiyo anabidi aendelee kuaminisha.
Yeah.
Nadhani unajua ndugu zetu wa Arabu hawana uvumilivu, wao wenyewe wanatumia hela ili furaha wapate, sijui unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yep, hivyo.
Yeah. Tunafahamu ya kwamba Wydad walikuwa na utaratibu wao pia hasa hasa namna ya kudili na wachezaji weusi.
Sahihi.
Ya ukizungumza miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na matatizo mengi sana ya kudaiwa na wachezaji weusi basi ni Wydad Casablanca.
Yeah. Sahihi.
Mara nyingi sana huwa wamalizani vizuri na wachezaji wao hasa hasa wanapoondoka.
Sahihi.
Unaona Selemani ataondoka, ikitokea mwaka ambao anaondoka, ataondoka katika mahusiano yaliokuwa mazuri.
Mi naamini kwenye mawakala, naamini kwenye maajenti ambaye anamsimamia Selemani. Yaani Selemani yeye hatakiwi kuumiza kichwa na Wydad. Yeye anatakiwa aumize kichwa kwamba anaingia vipi kwenye kikosi cha kwanza, anaisaidiaje timu yake. Haya mambo ambayo yamepita kwamba kuna baadhi ya wachezaji wenye ngozi nyeusi haswa wanahusishwa na Wydad kwamba wanaondoka vibaya, hawanaga mawasiliano mazuri.
Mazuri ya.
Kwa hiyo kwa Selemani hichi kitu ambacho ambacho amepata nafasi ndani ya Wydad, tuone, huwezi sema kwamba anaweza akamtokea kama alomtokea Simon Msuva, anaweza akamtokea kama mtu, kila mtu na bahati yake, kila mtu na mafanikio yake. Anaweza akacheza Selemani Mwalimu msimu usiishe, kuna timu zinaweza kumuona akaondoka pia vizuri. Kwa hiyo pia tusikalili kwamba Wydad kuwa hawana mawasiliano mazuri na wachezaji pindi ambapo wanapoachana. Yep.
Yeah, msimu ujao Wydad watakuwa katika mashindano ya Confederation na ni miongoni mwa majiant wale wachache ambao watakuwepo katika michuano hiyo ya Confederation Cup.
Sahihi. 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 Sahihi, sahihi.
Bila shaka ni sehemu ya kutamba pia kwa Wydad na Selemani Mwalimu.
Ukitaka kuangalia msimu huu au msimu unaoanza kwenye kombe la shirikisho, sio Wydad tu, kuna vigogo kibao ambao wapo huko chini. Kuna Zamalek, kuna MC Alger unaongelea. Kwa hiyo Selemani Mwalimu, yani kitu ambacho anatakiwa kufanya yeye ni apambanie nafasi yake. Cha kwanza aingie kwenye kikosi cha kwanza, cha pili basi au kwenye wale wachezaji 18, kwa maana wachezaji ambao wanapewa Sana ni wale 18, yani wale wanaoanza na wale wanakaa kwenye benchi, ila wale wanakaa jukwani mara chache sana kuwaona wakisafiri na timu.
Mm. Kwenye benchi.
Kwa hiyo cha kwanza Selemani apambane apate nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Mm.
Cha pili akipewa nafasi aonyeshe, kwa sababu ndugu zetu Waarabu tunawajua, yani wenyewe kutumia hela sio kitu cha ajabu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi namuona Selemani akifanya vizuri kwenye mashindano, japokuwa kwenye safari hii kuna vilabu vigogo vingi ambavyo wameshuka kwenye haya mashindano ya shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo sioni kwamba ama siwezi kusema kwamba wataenda kufanya vizuri moja kwa moja.
Mm. Mm.
Hapana, waende wakapambane, kwa maana tumeona uwezo ambao walionyesha kwenye mashindano ya vilabu ngazi ya dunia, tumeona sio mbaya.
Mm. Mm. Of course, na uwezo mzuri.
Sijui unanielewa, walikutana na timu kama Man City, umeona walifungwa lakini kwa mbinde. Kwa hiyo mimi naamini na mwalimu wao Mohamed Amini, naamini ana kitu cha kutengeneza zaidi.
Mm. Yeah.
Yep.
Yes, mwalimu wao Mohamed Amin ana kitu cha kutengeneza ndani ya Wydad Athletic Club ya pale nchini Morocco ambayo maarufu kama Wydad Casablanca. Ya, Selemani Mwalimu huyu ni miongoni mwa vijana wachache ambao wanakipiga huko nchini Morocco na bila shaka kwa sasa ni uhakika kuelekea msimu unaokuja atakuwa sehemu pia ya Wydad Casablanca kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri pia. Na pale ndani ya Wydad pia yupo pia mwenzake Stephen Aziz Ki ambaye pia ametoka hapa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo kuna wachezaji takriban wawili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ndani ya Wydad Casablanca. Lakini hali imekuwa tofauti kati ya wachezaji hawa wawili.
Yeah.
Katika michezo ya mwisho ni kama mwalimu anaaminiwa vizuri kuliko hata Stephen Aziz Ki.
Ukitaka kuangalia Azizi kafika pale kamkuta mwalimu. Sijui unanielewa, na kamkuta mwalimu na mwalimu yani ama kocha tayari alikuwa na mifumo yake.
Of course, yeah. Alikuwa pale okay.
Wewe hata kama ni mchezaji mkubwa, tumeona hata Ulaya kuna wachezaji ambao ni wakubwa wanasajiliwa kwenye vilabu vikubwa, ila akifika sio kama anaanza moja kwa moja.
Anaanza.
Sio, ni wachache.
Mbona Joao Pedro amekuja ameingia.
Umesema Joao Pedro, na hii ni kama pre-season kwake Joao Pedro, ila kwenye amecheza sahi, ila hii ni kama pre-season.
Lakini sasa ameingia na michezo yote muhimu amecheza na amefunga.
Angalia mashindano, ni wamecheza wachezaji wengi wageni, yaani wale ambao wamesajiliwa ndio wale ambao walikuwa wanapewa nafasi, sijui unanielewa. Ila kwa timu zetu hizi za kwetu Afrika tunajua kikosi cha ushindi huwaga kibadiliki.
Kinabadilika.
Narudia tena, Azizi wakati anaenda tunajua mwalimu alikuwepo pale muda mrefu. Kwa hiyo hata kocha pia alikuwa tayari ashatengeneza kikosi chake kwamba akitoka huyu anaingia huyu.
Sasa yule alikuwa ni kocha mpya.
Mohamed Amini alikuwa kocha mpya, lakini kati ya Suleimani Mwalimu na Aziz Ki nani alimkuta mwenzake?
Kwa nini? Yeah. Na Stephen Aziz Ki amemkuta Selemani Mwalimu kwenye timu.
Okay, haya, Mohamed Amini amemkuta Aziz Ki au amemkuta mwalimu Wydad?
Aziz Ki amemkuta Mohamed Amini kwenye klabu.
Sahihi, amemkuta. Ila mwalimu Mohamed Amini yeye ndo aliyemkuta nani? Suleimani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo ni lazima kwanza aanze na huyu kumwangalia, alafu huyu Aziz Ki ambaye unajua Aziz Ki kaja kwa mapendekezo kwa sababu ya haya mashindano pia. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio moja kwa moja aje afu aingie kwenye mfumo, ni lazima hata kutaka kuangalia Azizi alikuwa anapewa nafasi chache chache. Sijui unanielewa, ila kuelekea msimu mpya chochote kinaweza katokea kwa sababu mwalimu atakuwa tayari kashaka na timu muda mrefu, kashaka na Azizi pre-season, kashajua Azizi madhaifu yake, mazuri yake ni yapi, mwalimu ni yapi. Kwa hiyo sio kashangaa upepo kachenji kwa sababu Azizi hata kati anakuja Tanzania alikuwa sio mtu ambaye ameimbwa sana, ila kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda Azizi ndio tukaanza kuona ubora wake. Kwa hiyo
Mbona unamtetea sana Stephen Aziz Ki? Naona unatumia nguvu kubwa kumtetea.
hapana, sio kama namtetea, najaribu kukompea na kile ambacho kakutana nacho ndani ya Wydad. Kaingia Wydad kipindi ambacho timu inaenda kwenye mashindano, sijui unanielewa, kapata muda mchache sana kujiandaa na timu, ila mwalimu Suleiman kakaa na Wydad msimu unaanza yupo pale na Mohamed Amini kamkuta mwalimu, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa yani. Sasa na mtu ambaye wewe upo hapa FGA TV miaka kibao, sijui unanielewa, alafu leo hii kaja mgeni, kwamba ule mgeni ndo apewe thamani kuliko wewe.
Kama unajua unajua tu.
Unajua mbeleni tutajua mbeleni.
Kama wewe unajua. Kuna usajili ambao hupasi kusubiri. Bila shaka tutaendelea kufahamu pia nini ambacho kitatokea, na hata hivyo zile tetesi za Stephen Aziz Ki kuondoka ile kama zimetulia kwa sasa.
Yeah. Ndio maana nimesema tena mwalimu sasa hivi ndo anapata uwanja mpana wa kumwangalia Azizi vizuri, kwa sababu kipindi ambacho Azizi ameingia ni kipindi ambacho timu inatakiwa kwenda kwenye mashindano, sijui unanielewa. Kwa hiyo hutopata muda mrefu sana wa kukaa na Azizi kumjua, kumbe Azizi ni hatari kwenye mipira hii, kumbe Azizi akikaa hapa anakuwa ni hatari, sijui unanielewa. Ila Suleiman umemwona toka umefika kwamba umeambiwa bana ratiba nini, Suleiman mwalimu hapa kuna striker 1 2 3. Kwa hiyo lazima uanze kumwangalia Azizi taratibu taratibu. Ndio maana mimi nakwambia Azizi kadri siku zinavyozidi kwenda Nadhani unamjua Azizi, sio mgeni kwa Azizi.
Sawa, Joakim Mushi bila shaka leo ametumia nguvu kwelikweli kumtetea Stephane Aziz Ki kupitia katika anga za kimataifa ya Sports Recap. Kufika hapa tunafika tamati katika siku hii ya leo. Ni kusihi tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa matukio mengine ya soka ndani ya FGA TV. Mimi ni Gebo Benedicto na mwenzangu ni Joakim Mushi. Hii ni Sports Recap, mpaka wakati mwingine, bye bye.